Okay, so tukiachana na kwa upande wa habari hizo kutoka hapa Bongo, before hatuja step in international, wacha tuwasikilize kwanza walimwengu wana kipi cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea sana mitandaoni kati ya mwanamuziki au superstar mkubwa duniani pamoja na mwanamuziki and fashionista kutoka Tanzania Hamisa Mobetto na Rick Ross. Kumekuwa na comments ambazo tunaziona wakikomentiana, huyu akimkomentia huyu, huyu akimkomentia huyu, mara huyu akimuita mwenzake Marekani, huyu tayari kashapaki mabegi, vitu kama hivyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni. And kama unavyowajua walimwengu hawajawahi kukaa kimya wala hawawezi kukaa kimya. Tuwasikilize.
Mimi naona anajiongeza, afu ana confidence.
Hamisa amefanya basi, ameona na amependa, kawaida tu mimi naona. Hakuna uchawi hapo.
Akomae tu amuite mtoto mkali kule uko juu.
Uzuri wa Tanzania, madada zetu wengi wazuri.
Hamisa Mobetto ni mzuri, lakini pia anajitangaza.
Anafanya kitu kizuri, na kama kitu kizuri kinaonekana, kwa nini mtu asupport babu? Uchawi kitu gani babu?
Sio kama hivyo.
Kuna watu watamsema vibaya, kuna watu watampa moyo. Kwa vyovyote vile, she should just keep being her and mind her business. Fanya yanayomhusu. Wakimwona sawa, akipata nafasi za juu zaidi hata za kukubalika huko nje ni sawa. Ni yeye na jitihada zake, maana naona ana bidii, sio kwamba anakaa tu inatokea kama Zari, hapana.
Na dada zetu wanajua, kiufupi ndio hivyo.
Au kipindi kile ambacho alikuwa anakuja kuja Rick Ross hapa, Hamisa kama kachezesha.
Inawezekana kila mmoja, hata wewe mwanangu ukiona piskali nini ambayo kwamba yuko mbele imejilengesha unapita.
Refresh. Refresh.